Aha, jamani, wahenga wa zamani, bibi zetu pamoja na babu zetu, wataalamu wa mambo walishawahi kusema kwamba penzi siku zote ni kikohozi, kulificha uwezi. Ukijitahidi sana kulificha, ukijifanya wewe ni mjuaji sana, unaweza kulificha, end of the day utajikuta unabanja, alafu aibu itakuwa kwako. So jamani, msifiche mahuba yenu, yawekeni wazi. Naomba kabla sijaongea chochote nisaidieni kumwambia Faima kwamba asikatize mitaa hii jamani. Anaweza kujikuta anapata kila aina ya ugonjwa, marasmus, kwashiorkor, sijui diabetes, sijui nini, yale magonjwa ambayo hayaambukizi na yanayoambukiza pia anaweza kujikuta yote anayapata. So mwambieni jamani asikatize hii mitaa, na sio hii mitaa tu, na kwenye Instagram page huko ya Rayvanny asikatize kabisa. Sasa kule anaweza kujikuta anaanguka kabisa na majirani wanampepea. Alafu naomba watu ambao kidogo wako karibu na Faima, mweni naye makini jamani. Naona Rayvanny Vanny Boy Chui ameshanukisha vinu tayari, vinu vyanuka. Rayvanny hatimaye amemposti mtoto mzuri huyu. Najua watu wengi roho zinawauma. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanamtolea macho kweli kweli. Hapa namzungumzia Paula, mtoto wa Kajala. Mwenyezi Mungu kamjalia, kamuumba vizuri kabisa, ana sura nzuri, ana shepu nzuri, mashallah, Mwenyezi Mungu kamjalia. Ameposti hiyo picha kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu hajaandika caption yoyote ile. Kuna msemo mmoja unasema kwamba wataalamu wa mambo wape picha alafu caption acha, wataandika wao wenyewe. So kila mtu ameenda pale kuandika caption kwa namna ambavyo yeye anahisi ni sahihi. Rayvanny kwa nini amefikia hatua ya kuposti picha ya Paula? Inaonekana dhahiri kabisa kwamba huba right now limepamba moto na kuna muda huwa unafika huwezi kabisa kuficha. Nawaambieni, pengine naomba niwape siri hii, ukiona mwanamke unafichwa fichwa sana na mpenzi wako, jua kabisa ndugu yangu we pengine ni reserve. Inabidi paka yule mchezaji ambaye ameanza kwenye ile first 11 atoke, alafu wewe ndio uingie. Ukiona unafichwa fichwa sana kama naniliu, jua kabisa kidogo hupendwi. Wanaume waga wana tabia ya kuonyesha kile ambacho anakimiliki. Ndio tabia zetu wanaume. Wanaume tuna tabia za kupenda sana sifa, kuonyesha kile ambacho tunakimiliki kwa watu, watu wajue kwamba unamiliki mzigo wa maana. Ukiona unafichwa fichwa sana, jua kabisa mwamba kidogo hajakuelewa, au anahisi kabisa akikuweka hadharani public unaweza kumtia aibu. So Vanny Boy Rayvanny ameamua kumweka hadharani au wazi. Sijasema kwamba ni mpenzi wake, cause hajaandika caption yoyote ile, ila wataalamu wa mambo wameandika caption kwa niaba ya Rayvanny Vanny Boy. Naomba nikasome zile caption ambazo Rayvanny amewaachia wataalamu wa mambo waandike kupitia hiyo posti aliyoiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Maji yamemfika shingoni na mtoto amepostiwa leo hii usiku fulani hivi. Amazing sana. Right now mitandaoni huko kumekucha na makucha yake. Naomba nikakusomee caption za wataalamu wa mambo walizoziacha kwenye hiyo post ya Rayvanny Vanny Boy. Wataalamu wa mambo wape picha alafu caption waachie, wataandika wao. Naomba nianze na huyu anaitwa Lukamba Lukawise. Huyu ni photographer wa Diamond Platnumz, akaja hapa na kusema kwamba kaka Ala J, hebu weka neno, akamtag Romy Jons RJ the DJ. So amemtaka RJ the DJ aweke neno hapo baada ya Vanny Boy Rayvanny aka Chui kumposti mrembo. Jamani, jamani, jamani. Paula, unajua ni kitu ambacho kidogo watu hawakukitegemea kama Rayvanny anaweza kufanya hivi, na nadhani kikitu kitamuuma sana Faima. I don't know kama still bado anampenda Rayvanny au tayari amekwisha move on. Kupitia peji ya Wasafi pia walikuja na kuweka emoji ya chui, anaitwa Kerry Mastori akaja na kusema kwamba kumekucha, akaweka emoji za kucheka. Anaitwa Director Ken akasema kwamba tarehe 15 kuna nini jamani? Tarehe 15 kuna nini? Director Ken akaja hapa na kusema kwamba tarehe 15, alafu Lukamba akaja kumjibu ila kwa umbea we jamaa, jamani kuna nini tarehe 15? Inabidi tujuzwe Tarehe 15 kuna nini? Anaitwa Bongo Trending Habari akaja hapa na kusema kwamba kumekucha, akaweka emoji ya kucheka. Anaitwa Robbie Platnumz akaweka emoji ya moto. Anaitwa Kubwa Dancers akasema tumekoma. Anaitwa WSB Tweets akasema kwamba true love never end, kizembezembe. Anaitwa Wema Sepetu Vibes akasema kwamba mji unavibweka huu, inazimwa kiki ya Lina sasa. Du. Anaitwa Maarifa nane anasema kwamba ngoja ni comment kabla yule jamaa anauza jamani. Anaitwa nani huyu anasema kwamba mbona umemposti kama vile ni mnyamapori bila caption jamani, alafu akaweka emoji za kucheka. Mohamed anasema kwamba amkeni amkeni, headmaster akamposti mwanafunzi wake mpendwa. Anaitwa Thomas nane anasema kwamba Njomba Chumali atajinyonga kwa mkia wa panya, naamini hii nyama una jamani. Jamani, naona kila mtu ameacha maoni kwa namna ambavyo yeye anahisi ni sawa. Nilikuwa nasoma caption za waja baada ya RAYVANNY kutuachia sehemu ya caption tuandike sisi. Kila mtu ameacha maoni kwa namna ambavyo yeye alikuwa anaona ni sahihi. Ila habari kubwa ni hiyo kwamba RAYVANNY hatimaye amemposti PAULA, na wanadaiwa kuwa kwenye mahusiano ya mapenzi, wanadaiwa kuwa ndani ya ubazito. Kuna kipindi PAULA aliwahi kuulizwa kwamba vipi we bado hujaenda form 5 na form 6, akasema kwamba jamani, tulikubaliana shule yangu ni Next Level Music. Akusema music mradhi, shule yangu ni Next Level, na record label ya RAYVANNY inaitwa Next Level Music. Na kuna kipindi PAULA alionekana akilindwa na mmoja kati ya walinzi wa RAYVANNY. So inaonekana dhahiri kabisa kwamba RAYVANNY na PAULA wana mahusiano ya kimapenzi, japo wahusika wao wenyewe still up to now bado hawajaweka wazi au hawajaweka hadharani ubalao hilo. Ni muda wa kusoma maoni kutoka kwako. Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hii post ya RAYVANNY aliyemposti I mean PAULA? Unahisi RAYVANNY hapa atakuwa anamaanisha kitu gani? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.